Alexander TV for professional update.
Ebani, kama kawaida, karibu sana siku ya leo ndani ya Alexander TV Online. Mimi naitwa Smakani, upande shabo, upande chuma, ukisuka mfupa unao sio bana. Na leo kwenye exclusive interview ndani ya Alexander TV Online nipo na brother Bekanize, lakini pia ukiangalia kaka amezungukwa na mapiskali warembo, au sio? Tunasema watoto wazuri mfano wa malaika. Leo kwenye screen za Alexander TV Online nakwenda kupiga nao mastori mengi mengi, au sio? Na leo tutakwenda kujua nini ambacho kimesababisha kaka Beka amekaa hapa na wasichana, au vipi? Na kwaje?
Shega.
Show kali sana lakini.
Kawaida. Yeah.
Ah, mrembo fulani.
Kama kaona naonaje?
Uko poa lakini.
Niko sawa.
Apendeki huyo.
Kivuruge.
Hauwezi kupendwa. Au vipi?
Napendwa sana.
Au vipi? Ya, inakuwaje?
Safi.
Mabrandi mwenyewe.
Nyama.
Mishe vipi lakini?
Fresh.
Show kali. Kama unazidi kuwa mrembo kila day.
Sana. Utafanyaje shemeji yako?
Shemeji anagaramia au vipi? Nani anaigharamia hichi chombo?
Ah, utamjua soon tu.
Au sio?
Yeah.
Suni tunakwenda kutambulishwa au vipi? Ya, inakuwaje mama yake?
Safi, niko poa sana.
Uko poa? Sana. Mishe vipi?
Baridi.
Show kali.
Amini blaza.
Mabrichi fulani hivi.
Kama kawaida yangu.
Kama malaika ameshushwa hivi.
Darling Queen OG.
Au vipi? Mishe zingine ziko poa lakini.
Amini blaza. Ziko poa.
Yeah, inakuwaje?
Poa.
Mwenye kempu yake.
Ya, nimefika.
Huyu anaitwa nani wa kempu?
Nandi wa Camp OG aka Mama G.
Au vipi? Mama G ushazawe.
Ya.
Mbona jiita Mama G?
Sio najiita Mama G kwa sababu umezaa, ila suni naitwa Mama G.
Au vipi?
Ya.
Hapa tayari au vipi?
Inawezekana na isiwezekane.
Au sio? Yeah, nakutana na pisi la milioni 90 au vipi?
Ya.
Au sio? Unyama unakuwa ni mwingi.
Inakuwaje?
Shwari, barida baba.
Show gali. Kama kawa, brandi zote zimekutanana hapa leo au vipi?
Amini. Kawaida, yani milioni 90 ipo hapana bukujelo, au sio?
Na Bukujelo, akina nani ndo Bukujelo hapa?
Unyama unakuwa ni mwingi. So shida.
Jamani, kuna watu wanaambia hapo ni wa Bukujelo, alafu kuna M90 au vipi? Inakuwaje dada? Uko poa?
Safi mama. Fresh.
Ah, mimi namshukuru Mungu niko poa wazima.
Mimi niko poa.
Show gali.
Unyama.
Kama kawa lakini nakuona.
Sure. Mwenyewe nakuona.
Umepoa, wengine wote vibe kubwa lakini umepoa.
No, hapana, sijapoa, ni kawaida yangu, afu na vibe hatari. Si mwenyewe unanijua nikiwaga kwenye shughuli, shughuli yangu aga sio mbovu.
Yeah. Au haujaamua tu.
Sijaamua tu.
Bado nawasikilizia.
Bado naangalia watoto wadogo, si unajua.
Ape. Ape tunafelisha.
Au vipi? Yeah, nikija kwa blaza hapa kaka mkubwa Bekanize inakuwaje bro?
Fresh kaka.
Sana.
Niko poa.
Mishe vipi lakini?
Niko poa.
Show kali.
Ile ile mzee.
Kaka naona umezungukwa na malaika.
Si unajua mwanangu tukio nilionayo ni kubwa sana. Ya, lazima watoto wazuri wazunguke.
Wewe wengi au vipi?
Ya.
Yeah. Sasa bro, kwanza tungetamani tujue pia kuhusiana na mambo ya kazi yako. Kazi zako zinaendaje?
Kazi iko poa blaza.
Kazi iko poa.
Ya, namshukuru Sagodi.
Yeah.
Ya.
Kuna taarifa ambazo nilizisikia kwamba brother Bekanize soon anakwenda kwa HIP. Hizi taarifa ziko vipi?
Ya, na HIP mwanangu tarehe 21 mwezi wa 12 naenda kwa HIP, ni kweli?
Yeah.
Ya.
Ni kweli kabisa unaenda kwa HIP.
Ndio.
Ya, tutarajia nini katika kazi yako ya IP?
Kuna mambo makubwa ambayo nishapika tayari yanakuja siku hiyo.
Ndio.
Ya, siku ya Jumamosi tarehe 21 mwezi wa 12. Yep.
Ya, nikiangalia kwenye exclusive interview hapa nimeona mapiskali wengi au sio? Mojawapo kati ya hao ambao tupo nao kwenye exclusive interview, mojawapo pia ni Queen Video au vipi?
Yep.
Ya, tutarajie kuwaona katika kazi zako za EP au vipi?
Ya, kuna baadhi ambao nimetarajia watakuwepo. Kwa upande wangu mimi tumewatarget mimi kama na kampuni moja. Sawa, kampuni imetarajia hao watu watakuwepo.
Yeah.
Afu tena kuna kitu ambacho naweza nikakueleza siku hiyo, au unawaona hapa kuna baadhi ambao watakuwa kamati ya maandalizi.
Watakuwa kwenye kamati ya maandalizi au vipi?
Yeah. Kwa chupa ambazo zimepigwa mle ndani chupa kubwa ambazo ni collaboration mpaka BG Music yenyewe.
Au sio?
Tumefanya vitu vikubwa mzee.
Ndio.
Kwa wana wasubirie tarehe 21.
Ndio.
Uzingatie kadi, kitu kikubwa.
Ndio. Kiingilio itakuwa shilingi ngapi?
Kuna kadi ambazo ziko tofauti, kiingilio shilingi 10,000 kwa wale single. Sawa, maana kadi ziko tofauti tofauti.
Ndio.
Single ni shilingi 10,000. Kuna kapo ambayo ni ya kawaida ni shilingi 20,000.
Ndio.
Kuna VIP single shilingi 15,000.
Ndio.
Kuna VIP kapo shilingi 30,000.
Ndio.
Yep.
Kwa ni wenyewe kuzingatia maokoto sasa au vipi?
Basi mzee, basi lakini wale kwao mle hakuna kula.
Kila mtu anafanyaje?
Atalipa 30,000, but hatulipi hela ndogo ndogo, hela tunazo.
Au sio? Brandi kubwa zipo hapa au vipi?
Zipo 30,000 inatakiwa. Mdada kama mimi nalipaje sijui 10,000, 20,000?
Nabidi uzingatie pia heshima yako
Hapana.
Zingatia maukoto.
ya maokoto au vipi?
Amini.
Zingatia wakoto
Yeah. Mwenye pesa zake MTC na hujaongea chochote.
wenye pesa zao.
Au sio? Yaani mimi sina neno tu, wataamini.
Yaani
Madada wana hela.
Au
Madada wana hela, wana pesa ndefu sana.
inastahili wape wawe wanawake ambao
Pesa zipo mzee.
Pesa au sio?
Pesa zipo, pesa zipo.
Onesha kwanza madola.
Pesa zipo. Pesa tunazo.
Onesha mapesa.
wanawake ambao wanajipaka mafuta 30,000 ndio wawe kwenye sherehe.
Wala vibukujelo.
Yeah. Mimi sijipaki ya bukujela, najipaka mafuta 30,000. Wapo kwenye sherehe. Maana ni sherehe.
Mabdada kule au sio?
Yeah, hawezi akakosa maana sisi wote ni wenye brandi zao, tunajulikana kempu nzima.
Wanakuwa wahudumu. Au vipi? Shemla mashem.
Yeah, shemu kama shemu, shemu la dunia.
Au vipi?
Yeah.
Yeah, kwanza labda una kitu chochote kile ambacho unaweza kuzungumza kuhusiana na swala la brother kutaka kwenda kwa CHP.
Mimi nitakwambia tu naomba wajumlike kwenye sherehe yetu ya tarehe 21 mwezi wa 12. Nataka waje watu wote, tunawaalika, maana ni sherehe kubwa sana tena ya kibabe, tofauti na sherehe zote hapa kambini.
Au sio?
Yeah.
Yeah, nikija kwa upande wa mabrandi naona mabrandi kidogo ametulia fulani, vinakuaje tena?
Baridi mwanangu.
Yeah, labda una kitu chochote kile ambacho unaweza kuzungumza kuhusiana na swala la brother kutaka kuachia EP.
Yeah, kwanza niseme napenda sana na ni vizuri na tunapenda sana.
Yeah.
Yeah.
Labda una chochote cha kumshauri kaka kufuatana na kazi ambazo anazifanya za muziki?
Mimi sijui kama nitamshauri nini, maana ni jambo la kawaida sana.
Yeah.
Yeah, mimi namwambia tu azidi kuendelea asipoe.
Yeah.
Yeah.
Nikiangalia wengi wao ambao wako hapa pia ni kwenye video kama wewe, so tutarajie kuona katika kazi za brother kaka hapa Bekanize katika video ya hizo EP zake ambazo soon anakwenda kuzitoa.
Cha kwanza nisema video vixen tuko wachache cha kwanza. Hapa najua tuko wawili tu, wengine wote sio video vixen. Yeah, kwa hiyo tutakuwepo. Na wao wakijisikia watakuwepo pia.
Wao pia watakuwepo, sio?
Yeah.
Ya labda ningehitaji kwanza nizungumze pia na masista huko au vipi? Kina Pendeki. Full vibe, au sio? Kama ambavyo unavyoona watu bado wanapiga mapiano kwa mbali, au sio? Ya kwanza nikuulize kitu kimoja kwa hivi. Tungetamani labda utuambie lolote kuhusiana na hichi ambacho kaka anakwenda kuandaa cha kuachia EP yake.
Jamani, mimi nasema hivi, Bekanize hajawahi kutuangusha na hatutuangusha, yani ni show show.
Au sio?
Nasema wayeni kadi bado mapema. Kadi zikiishia hatutaki lawama.
Au vipi?
Yeah.
Ya labda kwa upande wako, au sio? Unaweza kuambia nini mashabiki kuhusiana na sherehe ya siku hiyo hapo ya brother kwenda kwa EP?
Takwambia mashabiki wawaie kadi, maana siku hiyo itakuwa jamani. Hey,
Kadi zitakuwa nini?
Chache sana.
Chache sana, au sio?
Chache sana kwa sababu itakuwa na vibe la hatari.
Bei kubwa. Ni 10 tu.
Liteni lako na zama au vipi?
Unaingia ndani. Yeah.
Au vipi?
Yep.
Ya labda kaka Bekanize una chochote kile cha kuambia mashabiki wa Alexander TV Online wanafuatilia muda huu kufuatana na hichi ambacho unakwenda kuandalia.
Yep. Yep. Mimi cha kuambia mwanangu, tukutane tarehe 21 siku hiyo ya EP ya uzinduzi wa BG Music. Pale kuna vitu vikubwa. Watu wanaweza kujiuliza BG Music maana yake nini? Bembe Genge. Kwa hiyo tukutane siku ya Bembe Genge, siku ya BG Music.
Bembe Genge. Ndio.
Siku hiyo kuna matukio mengi na kutakuwa na wasanii, kutakuwa na burudani nyingi sana.
Yeah.
Ya, na kutakuwa zile collab ambazo wao walikuwa hawafikirii Beka anaweza kafanya.
Ndio.
Ndio naenda kuzifanya, naenda kutusua.
Au sio?
Yep. Yeah, Jumamosi.
Itakuwa ni EP ambayo imechukua nyimbo ngapi?
Playlist ipo, itaenda kwa kutangazwa mzee.
Itatangaza.
Yeah.
Collaboration zitakuwa ngapi kwa makadirio yako kufuatana na EP yako jinsi umeandaa?
Matangazo yakitoka wataelewa tu, wataelewa kama pale kuna collab ngapi mzee wangu.
Alexander TV for professional update.